Leo leo ya leo leo, nyama ya ng'ombe nundu nzuri ile steki. Nyama safi, nyama imenona, nyama iko bulbul yango. Bwana mheshimiwa mwenyekiti. Ah, biashara ina baraka leo.
Bwana, jambo limekuwa zuri.
Nimekutana na wewe man to man. Bwana ndugu yangu, mimi nawe tumetoka mbali bwana. Kipindi cha kampeni nilikupigia debe mpaka saa 8 za usiku, tumepiga zile kura za ndio za ndani kwa ndani zile. Lakini leo ndugu yako nime upgrade. Nimebadilisha biashara. Nimeingia kwenye biashara nyingine ya nyama ya leo leo. Nyama safi kabisa, steki na bei rahisi sawa na bure.
Sawa. Sasa
Ndio bwana.
MKOJANI, hii nyama tangu nikujue wewe katika maisha yangu sikuwahi kukuona ukiuza nyama wala ukichinja kuku wala mbuzi. Umeitoa wapi hii nyama?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Usichokijua maisha ni siri. Alafu mimi nimekuwa ni mfano wa kuigwa, kila mtu ananiiga mimi. Eh? Nilikuwa kuna kipindi hapa nauza mchicha kijiji kizima, kila mtu naye akawa anauza mchicha, spinachi, majani ya maboga, matembere. Nikaona hii sio kazi bwana, mimi sitaki mambo ya kuigana igana, nikaacha. Nikaanza kuchukua samaki wa bichi. Yaani ile ukipiga we dagaa bichi dagaa bichi, unasikia baki voko nyingine huko dagaa bichi dagaa bichi dagaa mchele. Nikasema hii sio kazi. Lakini sasa hivi nimetoka kote, mimi si mbunifu bwana, nimewaachia sasa hivi nimeingia katika masuala ya door to door. Watu wa Morogoro wale kina Dida wale wanazijua hizi mambo za door to door, wale wanauza CD. E bwana, hakuna kazi ngumu kama kufanya door to door na ukapata mteja. Lakini mimi nipo kwenye door to door ya nyama.
Eh.
Kumuuzia mtu kitu hajajipanga, kwa sababu mambo ya nyama mtu kashazoea anaenda buchani. Sasa unamfuata nyumbani kwake. Kae kama lengo ya kula bamia, wewe unamlazimisha ile nyama. Lakini mambo mazuri, nimekutana naye bwana mkubwa Mkurungwa. Mkurungwa najua leo mambo yatakuwa mazuri. Na nyama fillet, steki nzuri ile yenyewe, ndaza ile yenyewe.
Sawa, ndaza yenyewe nzuri kabisa, steak kama ulivyosema.
Eh.
Sawa, nimekubali.
Sasa
Naomba nikwambie kitu kimoja au nikuulize swali moja tu.
ndio.
Siri ya hii nyama naijua yote. Sasa nakwambia, ni daktari gani aliyekuja kupima hii nyama? Kwa sababu mimi nakujua vizuri, tangu nimekujua wewe hukuwahi kuuza kuku, bata, njiwa wala mbuzi, sijui ukiuza hata siku moja. Nani amepima hiyo nyama na akathibitisha kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu?
Ah, jamani, mbona kijiji tunarudishana nyuma namna hii jamani? Kijiji kimekaa kiuchawi uchawi. Labda nami nikuulize jambo moja. Wewe ukitaka kuchinja kuku wako wa sikukuu, kuna daktari gani anayekuja kumpima huyo kuku mpaka wewe ukamchinja? Unataka kuniletea mambo ya Marekani kugeza?
Eh?
Eh? Watu wangapi hapa wanachinja wanyama wao? Kuna daktari anakuja kupima? Kuna waganga hapa. Ukimpeleka mtu anajini kifaduro, sijui karogwa, sijui anajini subiani, wanakwambia bwana lete mbuzi, lete kondoo. Ukifika pale kondoo mganga anamchinja peke yake. Kuna daktari gani anakuja kumchinja yule kondoo pale au kuja kumpima? Unaniletea mambo ya kuiga.
Hakuna daktari anayekuja kumpima, lakini siri ya nyama naijua, naijua vizuri, kwa sababu hii nyama najua mpaka ilipotoka.
Eh. Eh.
MKOJANI, angalia ndugu yangu, umenipigia kampeni vizuri sana, lakini sipendi nikupoteze nikubadilikie. Ndugu yangu, achana na hii biashara, shanaelewa? Kwa sababu mimi nasimamia uhai na afya za watu wangu.
Allahu Akbar, unaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu sasa. Wewe unasimamia uhai, wewe uwenyekiti wako usimamia uhai.
Eh.
Ah, ye jamani, mliokuwa katika vyama mnajidanganya mkipata madaraka nyie.
Eti eh?
Wewe unasimamia uhai bwana Mwaruvanda.
Sawa.
Wewe ni mtu mdogo sana katika serikali. Yaani unajiweka katika cheo kama wewe sasa ndo waziri mkuu Majaliwa, unajiweka katika cheo kama ndo mheshimiwa Rais Magufuli, unajiweka katika cheo kama wewe ndo Mama Samia Suluhu, yaani unajiweka katika vyeo kama wewe ndo mkuu wa mkoa. Una kitu gani Mwaruvanda cha kunitisha? Wewe ni raia bwana, tunakula wote mchunga bwana. Sikia nikwambie bwana, hebu niungishe kidogo ndugu yangu bwana. Mambo ya biashara usitie nuksi bwana. Kazi zenyewe hizi za siku moja moja usitie nuksi bwana. Nibariki ndugu yako na mimi niweze kufanikiwa bwana. Hebu nipe 4,000.
Mimi sitaki. Sina hela mimi ya kununua, sitaki kabisa, sitaki. Kabisa sitaki.
4,000 nipe.
Sitaki, sina hela kununua mimi.
Wewe ndugu yangu, wala haina haja ya kugombana. Hii ni riziki. Vitu vingine vinatokea katika imani, tunaambiwa ni zakatul jaria, eh? Unatoa kile ulichojaliwa. Eh, baba, haya, chukua bure pande.
Sitaki hata kugusa hiyo nyama, sitaki mimi, mabucha nayajua MKOJANI.
Eh.
Sitaki.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Usichokijua nyama imetapakaa kijiji kizima. Nshaiuza, eh? Kwa hiyo utakata hapa bure, utaenda kwa mama ntilie kule, utawekewa, utakula kwa hela. Ni bora uchukue bure tu, usijifanye una afya yoyote. Eh, hayo ndio yale masuala ya watu wa singeli, wanakwambia maji ya kunywa wanauziwa, lakini kondomu wanapewa bure. Wewe sasa unachokitafuta ni shari, na wewe useme oh, mimi MKOJANI nina ugomvi naye. Sasa kama unataka shari, shari naiweza. Kama unataka kitu chochote nakiweza. Ni mambo mangapi yanatokea hapa? Mtu anapelekwa kwa mganga, akifika kwa mganga anaambiwa huyu hapa.
Subiane tupate kondoo wa kafara, anapelekwa mbuzi pale kwa ajili ya kafara, mganga anamchinja usiku. Kuna daktari gani pale anaopima ile nyama? Na waganga nyama wanakula, mabuzi wanakula. Acha mambo yako ya kishetani bwana wewe, na unifanye kitu chochote
Wewe msubiri, subiri, subiri hapa, subiri hapa.
eh.
Napenda niongee kama serikali sasa. Sitaki tena kuongea ujinga ujinga, sijui nini unidharau. Kama serikali. MKOJANI, hii nyama unayouza, mwananchi wangu yeyote hapa mtaani akipata tatizo MKOJANI, utanitambua. Yaani utajua mimi ni nani.
Ah, mkojo wewe nani, una kitu gani Mwaruvanda wewe mwenyekiti tu una mhuri tu na peni kuweka hapa kama mwalimu mkuu bwana.
Sawa.
Acha mambo hadi waganga wanaweka hizo. Acha mambo yako ya kijinga bwana. Nyama inafanyika kazi na usichokijua nishatembeza mji mzima. Ng'ombe ndio imebakia hii. Hii iko pia kibaba. Imeenea kote, yani kote. Watu sasa hivi wewe usikie harufu, watu leo wanapika hadi sambusa za nyama kijiji hiki ni mimi.
Kwa mwozia wote hao.
Yaani nimemaliza shughuli ndo namalizia kazi yangu saizi. Na ujifanye kitu chochote cha kunitisha Mwaruvanda. Wewe una mwenyekiti gani ng'ombe wewe? Ya leo leo, ya leo leo. Nyama safi ya leo leo.
Ha? Hivi huyu MKOJANI na matatizo gani huyu jamani huyu?
Nisibu.
Pole. Lakini mume wangu wote unataka weje? Kama ungekuwa unataki wewe haya ungesema ukweli. Una ugumu gani sasa kusema ukweli wewe?
Hakuna ugumu.
Hivi unajua baba familia? Unajua ndio kichwa cha hii familia hapa nyumbani? Haya kinachokufanya usiseme kitu gani? Si unamuelezea tu ilivyokuwa. Bwana ng'ombe usiku aliumwa, nilitoka mimi na mke wangu, tukaenda zetu kwa dokta, tulipofika kwa dokta, kaja nyumbani hapa kamchoma shindano huyo ng'ombe sijui, kwa asubuhi ng'ombe kafa. Mbona simple tu unaongea kuliko wanakukuta.
Nakuelewa mke wangu. Ni vitu ambavyo yani kibinadamu ni mimi tu ni kumweleza ukweli, lakini unajua kwenye ukweli kuna mambo mawili. Unaweza kumwambia mtu ukweli akahisi unamuongopea ndani ya huo ukweli unamwambia. Kwa mimi nimejitahidi kuficha ili yeye asijue ukweli uliokuwepo.
Hebu ona kabisa hivi kweli hivi unachafuka hivi, yani kama mtoto mdogo. Unaonea huruma mimi mikono yangu kufulia mme wangu. Yaani kitu kidogo tu kusema tu bwana ilikuwa hivi. Unadhalilika kama mtoto mdogo. Hebu vuta picha watu hapo nje majirani hawajakuona kweli? Na kuomba mme wangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba useme ukweli, usije ukazulika.
Mimi mke wangu nimekuelewa, na hicho ndo ninachokupendeaga mke wangu. Ukiamua kushauri mtu, unashauri mshauri ulionyooka. Haupindipindi mke wangu, hunaga mambo ya kinafiki kinafiki. Yaani wewe ushauri wako ni lula kabisa. Mke wangu mimi nakupenda sana.
Kwa hiyo Nedi utamwambia ukweli.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, 100%.
Haya mume wangu, tuachane na hayo. Mimi nataka usimame kama mwanaume.
Sawa.
Huo uboya boya kuonewa nyumbani hapa siutaki tena. Sijui umenifahamu.
Sawa, mimi nakujua, nakufahamu mke wangu.
Jasi kama tulivyoongea bwana Jasmine. Bwana usinizungurushe bwana, nyama safi kabisa hiyo Jasmine bwana. Hebu chukua nyama bwana hiyo.
Sawa, nyama nimeziona lakini mi sina hela.
Ah, sasa una hela vipi nyama sawa na bure? Shida nini bwana? Mimi nataka watu wote katika mtaa wetu mle nyama bwana. Acha mambo yako bwana, usiogope kula nyama ukajua labda kilo elfu.
Shida sio kula nyama, tatizo ni hela.
Ndio shida hiyo.
Ndiyo, sina.
Huna hela. Kwa hiyo unataka ule nini saizi?
Na maharage yalobaki jana hapa nataka nipike na ugali hapa nile.
Ya nini uje kutafuta vidonda vya tumbo bwana? Sikia nikwambie. Nyama hiyo safi kabisa, nyama hii ni fillet, alafu kilichobakia imebakia mapande tu, yale mapande. Yani si unaona bwana? Tufanye hivi. Tufanye hivi. Alafu huyu hapa, huyu anamuuza huyu. Alafu huyu, alafu hapo tufanye hivi. Tufanye hivi.
Hebu subiri kwanza, yaani usihangaike hata kote kwa kakaangu.
Nipe 3,000.
Yaani tatizo sio 3,000, tatizo ni kwamba sina hata shilingi 10.
Basi fanya hivi. Nipe shilingi 2,000.
MKOJANI, sina.
Ujue muda unazidi kwenda, alafu mimi friji sina, nyama zitaniozea hizi, niseme tu ukweli, nipe hata buku basi.
Tatizo sio kwamba 2,000, sina hata shilingi 10.
Bwana hamna hamna ndimo mliwamo bwana. Basi sikia, fanya hivi. Tufanye kitu kimoja. Mimi nakukopesha hizi nyama. Ila kama utanipa buku sasa hivi nakuachia. Au la, nikifuata jioni utanipa 2,000 mida saa 5, saa 5 usiku nini?
Sasa kukopa hela yenyewe sasa hivi ngumu. Ah, sasa hivi nakopa.
Nakulipaje?
Hizi ni karibia kilo 4 hizi.
Kwa hiyo sasa hivi buku, jioni nazaa.
2,000 sasa inakuwa mambo ya nani ya muha hayo.
Mtihani.
Muha anamkopesha mtu bidhaa ya milioni 1 anaifuatilia miaka 10 friji.
Ila sasa uache maneno yako. Kila siku na maneno yako hayo ya kushawishi watu.
Kalete chombo bwana.
Basi sawa, lakini jioni usiponikuta labda asubuhi.
Kalete chombo. Bwana wewe kalete tu bwana, mkono unaniuma mimi.
Sawa.
Kumebakia sio mapande 4. Nikimpitia Mama Zulea hapo anachukua, Mama Kagwede anachukua, nikimpitia Zurufa anachukua, nikimpitia Mama Aira Joyce mwenyewe anachukua. Na wale walivyokuwa roho Joyce hapo simkosi hapo. Kwani nyama kama hii atoki.
Aha. Mambo ende.
Naam.
Vipi bwana mkubwa? Salama kabisa.
Salama kwema.
Vipi tena mbona hivi?
Kaka wewe acha tu.
Kimekukuta nini bwana?
Bwana nimeanguka kwenye mpapai.
Kwenye mpapai? Ah, mipapai milaini sana. Pole sana.
Asante.
Pole ndugu yangu.
Pole na kilichokukuta.
Asante.
Sasa mimi sina muda mwingi hapa, nina muda mchache sana wa kukaa hapa. Huyu unayemwona hapa anaitwa Bwana Mbembe. Mbembe from Mwanza, kuna sehemu moja inaitwa Kitangile. Kitangile hii Chato hii. Nafikiri unaona ukubwa wa hilo eneo na hilo jina. Kwa hiyo huyu bwana ni mteja wangu maarufu wa siku nyingi. Ng'ombe zangu zote nikiuza huwaga namuuzia huyu. Hata siku ile wakati napeleka ng'ombe nilikuwa nampelekea huyu. Sasa amekuja anataka ng'ombe na ng'ombe ndio unaye wewe. Kwa hiyo hapa tumekuja tunataka tugee tu ng'ombe ili atoe hiyo hela. Na tumekubaliana bei nzuri tu. Bei gani?
700,000 baba.
Bei gani?
700,000.
Unaona bei hata wewe pia imekushinda. 700,000. Sasa nipatie ng'ombe nimpe lake bwana. Nipe 5. Nipe 5, kunjua mkono.
Vidole vikunjuki.
Havikunjuki vipi bwana, nyoosha? Good. Umeona? Tupatie ng'ombe.
Kiongozi, labda nikwambie ukweli bwana. Mimi nimezunguka kwenye mianjo yangu, nimehangaika kwenye mianjo yangu. Nimekupa masaa mawili. Lakini masaa mawili yametimia, sina hela. Lakini mpaka sasa hivi unavyoniona mimi kama mimi, hela sijapata.
Wewe usinifulagize, usiniletee habari zako wewe. Wewe usijifanye kivulande wewe, unanivulandiza hapa, sawa? Naomba ng'ombe mimi.
Kiongozi, naomba unielewe mimi.
Nikuelewe nini? Nitakuelewa kitu gani wewe baba?
Mimi nimekwambia hela sijapata. Basi naomba uniongezee masaa mawili. Hii sasa ni saa 9 hii. Njoo saa 11 mimi nikupe hela yako, aidha nikupe ng'ombe.
Huyu bwana behewa linaondoka saa 10 apakie ng'ombe aende zake Mwanza. Tusiharibiane mudi, nimekuja kistaarabu sasa hivi sina mbwembwe yoyote. Umeniahidi saa 11.
Saa 11.
Saa 11.
Wewe njoo saa 11 unapata ng'ombe au hela.
Nikija saa 11 nakuta hela nakuta ng'ombe, au kama vipi nichukue hela kabisa.
Yaani vitu viwili hivyo. Ukikosa hela unapata ng'ombe. Ukikosa ng'ombe unapata hela.
Basi sawa. Sawa, haina shida yoyote tena, samahani kwa usumbufu. Sisi tutakuja saa 11.
Sawa.
Bwana, siwezi kukusumbua tena, sawa? Mimi nitakuja nitamchukua ng'ombe afu tutawasiliana nitakupa wewe ng'ombe.
Hiyo kweli bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya kama jinsi unavyojua, sina muda.
Najua una vitu vingi kule mjini Mwanza, una maviwanda, uwanja wa ndege. Haina shida. Wewe ni good good, au sio? Bwana baadaye.
Ah, haina tabu.
Samahani kwa usumbufu.
Wala usijali.
Sawa. Huyo ng'ombe jinsi alivyo ni mkubwa kupindukia, yani akikamuliwa maziwa dumu sana.
Yaani baba anajifanya hajui kabisa kilichotokea hapa. Eti anakwambia pole, pole sana. Si ndio kasababisha matatizo huyu? Wewe ndio umesababisha matatizo, mimi nimepigwa afu unaniambia pole, pole kwa kutokea. Sio utu huo. Kuwa na huruma mtu mzima ndugu yangu wewe. Baridi tu, safi tu, mimi nakanda mkono wangu.
Anasema kapotea mchezaji mie, kapotea huyu.
Kapotea.
Haya haya babu Idi, limekwisha dude hilo.
No.
Oh.
Sasa unategemea anamfunga nani?
Hiyo.
Hivi mimi nimeaga hivyo nyumbani.
Hamna.
Kwa michezo hiyo babu Idi ushafungwa dude. Sasa kama umekufa.
Yaani mimi nataka wewe yote munchangie mie.
Ah, sio ukosefu wa adabu. Wewe
Wewe munchangie mie.
Hey. Kila siku Idi unacheza rafiki yangu unakuwa tonono.
Assalamu alaikum jamia.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wewe njoo wewe. Wewe njoo mwanangu.
Nasemaje?
Ehe, hapa ndo nilipokuwa nalitaka sasa.
Huyu leo. Huyu leo anaambia kitu.
Tulia. Haya twende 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 baba Idi.
Ujue katika maisha usikalili, usimkariri mtu, alafu usipende kuongea ongea kwa mtu ambaye umjui, ni kitu kibaya sana. Asubuhi umekuja pale umekoroma koroma. Mimi sio mtu wa shari mwenzio, sipendi mambo ya ugomvi, sijui nigombane na wanakijiji wenzangu, mimi sipendi mambo hayo.
Sikiliza. Mimi nimefuata hapa, kama una hela yangu nipe niondoke, sijafuata maneno yako.
Nimekuletea hela yako, si nimeona kabisa wewe huna ubinadamu, lakini usije kurudia tena kunitishia maisha.
Wacha maneno bwana.
Utahama. Ah, nakwambia mzee wangu.
Wacha maneno, kama lete hela yangu.
Utahama. Utahama. Yaani ukijaribu siku nyingine kunitishia tishia maisha, si jua lizame, unahama wewe.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Kuanzia leo hii mimi na wewe tusijuane. Kwa sababu wewe una matatizo, wewe una tabu, na mimi mtu akiwa na tabu, mimi hapa kijijini sitaki kuonekana snitch. Kwa hiyo nilichokuambia tusijuane na tusifahamiane.
Alafu hicho ndo nilichokuwa nakitaka mshikaji wangu mimi. Alafu nikwambie kitu, kuanzia leo na maisha yako yote usije ukajua nitakuja kupiga dili za ukulima. Sisi sasa hivi ni wafanya biashara wakubwa, tunaitwa kwa Kiingereza wanaitwa,
Wewe una biashara, una business wewe, una lolote wewe. Yaani ungetaka kunijua mimi nani? Yaani jua lingekutwa afu usingeleta hela yangu, ungenijua.
sasa watu wa design yetu tunaitwa entrepreneur. Mimi sasa hivi ni entrepreneur, mfanya biashara mdogo mdogo. Unapiga wewe, si umepewa yako, ungefanya nini?
Wewe una chadili, una cha nini tu. Ungeona leo usingetoa hela yangu. Ungejua mimi nakufanya nini wewe.
Ni ungefanya nini sasa? Ungeona.
Sio ungeona. Yaani wewe usingejua lingezama ili usingeleta hela yangu afu ungejua mimi nani.
Sasa wewe ungeona tungefanya na nini hiyo asubuhi?
Wewe unifanye nini mimi?
Wewe unifanye nini sasa?
Wewe una nini kwani wewe?
Wewe una nini bwana? Toka zako bwana, mpara mpara.
Wewe vipi wewe? Usingetoa basi kama wewe mwanamume afu ungeona.
Nimetoa tu.
Umetoa sina kudai, lazima utoe.
Yes, kwa sababu nataka kwenda peponi, nimelipa.
Wewe vipi wewe? Mimi ndio Mr. Ovyo hapa.
Toka zako.
Nadhani wewe unanijua wewe. Sogea baba, hata habari zako za ubwege ubwege hizo.
Unaongea au sio?
Msiongee vipi nakatisha nipa changu.
Ah.
Oya.
Vipi? Watu wengine wanatafuta kufa hao.
Jamaa, msitafute kufia mikononi mwa watu. We haya tunengeneka. Ugomvi wenu malizieni huko kama mnakuwa hamna haja kuja hapa maskani, msituletee habari zenu hizo mjue.
Watu wengine wanatafuta kufa. Angalia sana yani.
Masiala yako hayo kama unakuwa hutaki kuja maskani hapo msituletee jamaa.
Sio masiala, hawa watu wanatafuta kufa.
Hii sehemu ya starehe kama starehe zingine ujue.
Hawa watu wanatafuta kufa.
Oh.
Mtu deni kulipa mwaka mpaka utoe macho ndo alipe.
Sasa hapa sipo mlipokopeshana.
Kwa hiyo pale roho inamuuma kalipa deni yule. Yule ana uchungu.
Msituletee habari hizo.
Mpaka kwa mwenyekiti.
Kama una uchungu baba ukazae, nimeshapata hela yangu hapa.
Hata walevi wana heshima zake. Fanya buku basi baba.
Acha habari zako na wewe tena.
Wewe tena umekuwa kama kenge.
Wasalipa wane mwana kwetu, wasalipa Yawe Yehova. Ah, I see. Unajua kuna maneno yanasema riziki fil manyati. Riziki lazima uinyatie, hakuna riziki ya rahisi rahisi tu. Ukae kijiweni umekaa umejichanua hivi unasema Mungu nipe. Mungu anakupa busha ufanye operation. Mungu nipe, fanya kazi. Sio unakaa tu Mungu nipe. Mungu anakupa donda ushindwe kuliuguza. Mungu nipe, fanya kazi. Unakuta mtoto wa kike kaka kibarazani, Mungu nipe na mimi nije kuwa na maisha yangu. Unapata ujauzito sio kuwa na baba. Mungu nipe, pambana. Au sio bwana?
Kweli kweli.
Jambo limeenda vizuri wadogo zangu, nimepiga kazi. Yaani kazi nimeipenda katika maisha yangu. Kazi ile ya kuuza vibudu. Ah, kazi nimeipenda bwana.
Aida nzuri.
Mambo yameenda mazuri. Sasa tufanye kitu kimoja hapa wazee wangu. Hii ni kiasi kidogo tu katika ujira wenu. Kwa sababu kama ningesema fuba zima nilitoa hapa mngeanza kuleta tamaa, oh MKOJANI umepiga hela nyingi.
Hiyo inatosha hiyo.
Alafu dogo huyu, dogo huyu, dogo huyu. Wewe bwana shika.
MKOJANI, pesa yetu natugaia wenyewe.
Ah, usipange, mtazurumiana alafu wetulia bwana, mbona kwa tamaa mwanangu. Mtazurumiana alafu baadaye utakuja kusema oh MKOJANI kanidhulumu. Mimi nimemaliza kama nilivyoambia kwamba na vitu vingi leo vya kufanya na kazi imekwenda kama tulivyotaka iwe. Alafu idogo, siku nyingine ninapoleta dili zangu ukae mbali. Yaani nimegawa hela sawa kwa sababu tu sitaki lawama nawe, lakini dogo snitch you.
Ah, bosi usifanye hivyo, tayari ushakuwa bosi wetu. Mimi nitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Sio tumefanya kazi? Sio umetupatia hela? Kila mtu simelingana. Endelea kutupa mchongo.
Tushakusamea tutapiga kazi kama kawaida.
Basi sawa. Bwana.
Hamna nyongeza?
Tulia basi. Bwana basi sikilizeni wanangu. Ngoja tufuatilie fuatilia hii mitikasi. Kuna uwezekano tukafungua bucha muda sio mrefu. Tukafungua bucha maeneo haya haya. Tukafungua bucha tukawa tuna ofisi kabisa. Nyie mkawa mnabaki buchani, mimi nikawa nazungusha zungusha barabarani.
Ila MKOJANI wewe noma mwanangu. Yaani ng'ombe mzima umepiga door to door. Umemaliza. We jamaa wewe. Hiyo
Yule ng'ombe nilimwambia wewe ng'ombe hunijui.
Bwana alikuwa baridi kashaanza kutoa harufu. Oya baridi bwana, kuna vitoto vimetoka Manzese viko buruburu hivyo. Oya basile, oya bwana, ore chare ore.
Safi, fresh, fresh.
Oya poa rangu baridi baridi.
Shaanza. Oa, sasa tunafanyaje?
Namba shilingi 10,000.
Eh?
Nikopeshe shilingi 10,000.
Alafu nakudai 5,000. Ila kwa sababu mimi tumepata sawa sawa, nisubiri nakuja, ngoja nimpelekee shemeji yako.
Nani kasema?
Nampelekea shemeji yako.
Ile eneo linatosha. Weka shughuli zako. Sheikh. Mlango uko wazi. Mambwende. Mambwende. Mbwende boy.
Oi.
Vipi baba?
Shwari kwema.
Nimekuja baba.
Kuna nini tena?
Mwendo ni ule ule ni ng'ombe. Namtaka ng'ombe wangu tuondoke ae.
Nasema
Mwendo ni ule ule ni ng'ombe. Namtaka ng'ombe wangu tuondoke. Sheikh yule pale.
baridi, twende.
Baridi kituo kama na mlazi mmoja afu ndo posa. Karibu. Mr. Mwambwende ndo. Sheikh, huyo ndo bwana Mwambwende. Ndo mwenye issue nzima huyo.
Alafu mwanangu unaonekana umenipania kinoma.
Nimekupania wapi bwana? Ni aliuli huko afu watu wanajichukulia bila idhini ya serikali. Usiletee ufupi. Kaa chini.
Wewe una bugi.
Ndo unapotea sasa. Unaenda wapi sasa? Hebu kaa chini tulia hapa. Hutaki na kuta Nagwa sasa hivi. Acha ujeuri. Sheikh, huyu ndo mtu mwenyewe. Yaani mtu Mwambwende ndo mwenye ng'ombe. Na nichukue nafasi hii kwa ajili ya utambulisho. Mwambwende, huyu shehe anaitwa Hamed, ni maarufu sana pale Vingunguti, achinjwi ng'ombe, achinjwi mbuzi bila huyu bwana. Kwa hiyo nimekuja naye hapa, yule jamani nilikuja naye mara ya kwanza kwa ajili ya kumchukua yule ng'ombe kupeleka Mwanza, amesema huyo ng'ombe achinjwe, baada ya hapo apelekwe Mwanza moja kwa moja.
Kwa hiyo kaja kufuata nini huyo?
Bwana, sitaki nirudie bwana. Ng'ombe huyu bwana anatakiwa amchinje, baada hapo tunamkatakata, baada ya kumkatakata tunamtia kwenye full package, anatiwa kwenye container bandarini moja kwa moja Dar es Salaam, anapelekwa moja kwa moja mpaka Mwaloni. Mwaloni anapelekwa Ilemela, Furahisha, Kirumba mpaka pale sehemu moja inaitwa Kitangile. Kitangile anakutana na bwana Mbembe mwenye ng'ombe wake.
Acha mambo yako hayo.
Mambo yangu niache vipi kati mimi natembea naye ndugu yangu bwana, nimekuja na shehe bwana. Hebu sema ukweli hapa, tugee ng'ombe tuchinje, maisha mengine yaishi.
Sikia Sheikh, Ustaz, labda niwaambie. Ubana kama kaja hapa ni walipe ng'ombe au niwalipe hela, mimi hela sina. Sina, nimesema sina na sijapata. Lolote fanyeni na siogopi. Mimi mwenzoni nimeanza uhuni Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kuanzia Ulongoni, Ulongoni A, Ulongoni B, hakuna asiyenijua, wote wananijua. Bunda, si Tarime, si wapi huko. Mimi ndo nilipozaliwa mimi. Alafu labda hujui kitu kimoja. Mimi ni mkuli ya damu. Maana mangola ndo mimi. Tukisema waanzishe varangati hapa, zinaja baiskeli hapa za mayai mpaka tunachoka sisi. Nyinyi mtakuja kuchezea visa wote nyinyi.
Wewe Mwambwende usijiteza mtonga majadafu koshea kidondo kaifanya masikio kama kalaya kuchanganyia lami mawasiliano. Huyu shehe kaja hapa tumalizane. Umeelewa baba? Sio kidevu kama kona godoro. Tunafanya mpango wa ng'ombe shehe. Shughulika naye uje uli huyu.
Ndugu yangu, wa kuniogopa sio mimi, wa kumuogopa ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tadhidu dhalimuna ila hasara, hazidi mwenye kuzurumu isipokuwa hasara.
Nacheka lakini naogopa.
Uko tayari kulipa?
Sikiza niwaambie, mimi ng'ombe sina, hela sina. Amueni lolote mnaweza kufanya. Kwani kitu gani bwana?
Jeuri.
Mambo ya kitoto bwana nyinyi.
Hauko tayari kulipa? Basi sawa, si tunamshtakia Mungu.
Ili weje? Ili kitokee nini? Acheni vitisho vyenu hivyo vya huko bwana. Fanya lolote unaweza bwana.
Endelea shehe. Unapoteza muda, mimi na mambo kufanya mengi bwana. Wanasema DJ Kibuja, bonyeza kidude.
Ili ni yai. Yai la mjusi aina ya salamanda.
Gairo, Chakale, Kibaigwa, unarudi mpaka Dumila katika milima ya Amazon. Ndio hiyo mjusi anapatikana huko.
Shehe wangu, sisi hatuhukumu. Kama haki ni yako na haujazurumu, Basi haitokuzuru. Ila kama haki ya bwana mkubwa hapa na umedhurumu, yatakukuta mabaya shehe wangu.
Mavitu. Mavitu. Bali mwanangu. Mavitu. Bwana chaka chaka chaka. Bwana chaka chaka chaka. Bwana mavitu. Ng'ombe hao hela.
Ustazi mkombe ukweli haki ya Mungu, mimi hapa. Bwana nilipa ng'ombe malikauli, kiukweli sawa nimekubali kwa 600,000. Lakini ule ng'ombe bahati mbaya siku naamka nakuta ng'ombe amefariki. Lakini bahati nzuri bwana MKOJANI akaja akaniomba huyo ng'ombe ili achinje auze. Kwa kweli ile ng'ombe ilikuwa ni kibudu, lakini mimi nikamkubalia ng'ombe, sihitaji hata nyama, sihitaji hata nyama. Kwa hiyo mimi niko naogopa kuingia hatiani kwa sababu ule ng'ombe alichoma sindano korodafasi, hiyo korodafasi ina madhara kwa binadamu na kwa ng'ombe pia. Kwa mimi niko nao pia nitaingia hatiani kwa sababu tayari ile ng'ombe kashaleta madhara kwa binadamu ambao wamekula ile nyama ambayo ameuza MKOJANI. Naomba tuyamalize kiutu uzima ndugu zangu, bwana mkubwa. Naomba tumalize tu, mimi nikipata hela nitakulipa ndugu yangu.
Ah, wa?
Basi kama ndo hivyo, wewe na MKOJANI nyote mpo hatiani.
Pu pu kot.
Ah, nimekwisha mimi jamani.
Gonga. Mgonga hapo.
Nahesabu hela.
Njoo tuhesabu na sisi nje tulivyo.
Poa, njoo hesabu masesela huku.
Mwenyekiti. Bwana, nyama zimeisha sema, mabandama, utumbo, firigisi, kongosho, kongoro, vyote nimeuza. Sina kiungo hata kimoja cha ng'ombe. Najua mmekuja kwa ajili ya kuja kuchukua ng'ombe mkajua uderero uderero. Nimemaliza wazee.
Bwana MKOJANI, mimi nafikiri mara ya mwisho kuonana nilikwambia kwamba usije kunilaumu kwa maamuzi ambayo nitakayochukua. Sawa. Na umeuza ng'ombe ambayo yuko nje na utaratibu wa serikali ya nchi hii, lakini pia umekiuka shirika la afya la Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyokuambia watu wanne wameshafariki dunia kwa ng'ombe uliomuuza.
Toba.
Na nilikwambia huyu ng'ombe itakuwa afukiwe kwa sababu ni kibudu. Lakini wewe kwa matakwa ya pesa zako ukaamua kumfukua na kumuuza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko chini ya ulinzi. Sawa bwana? Afande.
Yes sir.
Fanya kazi yako.
Sana. Unatakiwa utii sheria bila shuruti.
Wazee, mimi niko tayari. Bwana sijavaa mwana ndani. Bwana hata chukua mswaki basi. Sijavaa nguo ya ndani wazee.
Mimi hapa nataka hela yangu yote ilipo.
Masesela digili.
Baridi.